Hauna connection na watoto wako. Hii hebu tuweke wazi, ulikuwa unatafuta jina pale au kweli iko hivyo?
Kwanza watoto wangu mimi ndio follow, ila mama yao akaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock unaonekana hujafollow. Asikudanganye mtu bro. Mimi katika mtu licha ya makuzi yangu yote, ila inapofika kwenye swala watoto wangu niko very very straight, yani niko focus sana. Nahakikisha mtoto wangu mimi chochote nitachoweza kumfanyia nimfanyie. Ila tu kibinadamu sometimes unaelewa wazazi inapokuwa na hii mwanzo mwanzo nilikuwa niko na Fally akanambia ndio inapokuwaga hivyo. Ukiwa na mahusiano na mtu kama mkeo na watoto, mkigombana zile hasira zako unazihamishia kwa watoto. So inachukua mwaka miaka miwili baadaye anaisha. Kwa hiyo maana mzazi mwenzangu anakuwa ile hasira sasa tuko pamoja, anakuwa kusubu kupitia watoto. Yaani inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uchukue very positive. Ukichukulia hivyo utaanza kupanic, mtaanza mtagombana, mtarushiana maneno which is not good. So watoto wangu kwanza mimi nahakikisha kilichokuwa ndani ya uwezo wangu na kiprovide. Ndio maana kwa mfano mtoto wangu wa Tanzania huwezi kusikia kuna miausho. Japo mama yake tushakuwa tuna mambo matatizo, ila mama yake yuko very understanding sana wa Tanzania. Nahakikisha kila mwisho wa mwezi kila kinachotakikana kwa mwanangu mimi na provide kila kitu. Sio zobaki nadhani yeye kwa sababu labda wa Tanzania aliamua mama, bwana mimi na Diamond sasa hivi nimekubali sasa tuko wote. Kwa hiyo kilichobaki talea mtoto hivyo. Ila kidogo wa kule nafikiri bado anaona kama haiwezekani, kwa nini tuko wote? Akublock kwa watoto. Hapo sasa hivyo ni vitu na hatuwezi kuanza tena kupelekana sio mahakamani. It doesn't make sense kwa sababu the record zitabaki, watoto wataona. Kwa hiyo mimi nafikiri hasira zake zitaisha, baada zitaisha tutaendelea sawa watoto kama kawaida. Ni watoto wetu hawawezi kukimbia wewe tofauti. Na hasira tu zitapungua baadaye watakuja. Mfano last year walitakiwa waje. Akasema watoto sio yani kwa vitu vingine ambavyo make sense unaelewa. Lakini sasa kama mwanaume lazima uvielewe. Ukipaniki mtaanza tena kurushiana maneno. Utaanza tena si kutafuta wanasheria, utaanza nchi zinazo. So kibinadamu lazima uelewe na hasira hasira zake zitaisha, talea watoto.
Kwa sasa hivi unafanya nini sasa kuwapa haki yao kama baba?
Of course me as a nakumbuka kama like 2 months back, kwa sababu mawasiliano yalivyo makuu ni mawasiliano na mwanasheria wangu mimi. Sheria wangu anakuwa anatuma emails za kwamba kila mwezi mahitaji ya watoto ni nini kinachotakikana, kinatakiwa ifanyike. So masuala sijui ya shule, sio masuala nini. So wakati mwingine anajibu, wakati mwingine anajibu, kwa sababu mimi sipendi eti nisikie eti mwanangu eti mtu aseme eti Diamond alifanya hivi kwa wana ni uongo, kwa sababu mimi siwezi kufanya kitu hivi. Diamond anatakiwa yaani kile kinachotakikana hivyo, lakini sasa mtu anaweza kumuuliza, okay, kitu gani kinatakikana kwa mtoto hivi na hivi hivi, fanyike nini? Ukiacha ile masuala ya kutumia hela kwa mwezi, hiyo ni kawaida. Asijibu. Sasa kama asipojibu utafanyaje ndugu yangu? Kwa hasira zikiisha vitu vitaendelea.